Naliinua na kulitukuza jina lako e Bwana, jina lipitalo majina yote. Asante Bwana kwa ajili ya saa hii na muda huu na wakati kama huu Jehova. Wakati huu Bwana tunaomba kusikia neno lako Jehova. Naomba Roho Mtakatifu katufundishe, Roho Mtakatifu katufundishe, Roho Mtakatifu tufundishe mwenyewe. Mimi ni chombo tu Bwana, kanitumie tu kama upendavyo Bwana, nisiongeze wala nisipunguze Jehova. Pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na utakwenda kunitumia kwa viwango vikubwa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii na kibali katika jina la Yesu. Mtoto wako anapoenda kusikia neno lako Jehova, fungua fahamu zao, fungua masikio yao Jehova ya rohoni, ili Mungu aweze kusikia neno lako Bwana ambayo Mungu umelikusudia siku ya leo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, neno lako ni ndio ni amina. Baba, najiachilia mikononi mwako, naachilia watoto wako mikononi mwako, nami Bwana najiweka wakfu kupitia jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kubariki kwa kuja kwenye ibada siku ya leo. Tunaendelea na semina yetu. Tunajua hili wiki ni la kumtegemeza mchungaji wetu. Amina. Basi tutakwenda kujifunza tabia za mtu ambaye ni zawadi. Amina. Andika tabia za mtu ambaye ni zawadi. Mimi ni zawadi, wewe ni zawadi kutoka kwa Bwana. Amina. Kwa hiyo tabia za mtu ambaye ni zawadi. Amina. Nimeshamaliza kuandika. Basi tabia namba moja, tabia namba moja, kumsaidia na kumlinda baba wa kiroho. Amina. Tunajifunza tabia za mtu ambaye ni zawadi kwa baba yetu wa kiroho. Amina. Wewe ni zawadi. Wewe ni zawadi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali hapa, ambaye anakuchunga, ambaye ananichunga. Amina. Ndio maana tunajifunza tabia za mtu ambaye ni zawadi kwa baba wa kiroho. Amina. Nimesema tabia ya kwanza, humsaidia na kumlinda baba wa kiroho. Amina. Anasema sisi tunamsaidia na kumlinda baba wa kiroho. Tunamlindaje baba yetu wa kiroho? Tunamlindaje? Yeye ni mwanadamu tu. Amina. Baba yetu wa kiroho ni mwanadamu tu kama wewe, kama mimi. Amina. Kama yeye ni mwanadamu tu, kwa hiyo inapaswa tumlinde. Tunamlindaje huyu baba? Anasema kwamba baba wa kiroho ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine. Hivyo kuna wakati anachoka. Amina. Kuna wakati anachoka, lakini pia anaweza kuwa na mapungufu au madhaifu. Amina. Kama ulivyo nayo wewe, kama nilivyo nayo mimi, na yeye anaweza akawa nayo. Amina. Katika eneo fulani lazima watoto wa kiroho waweza kumsaidia baba yao wa kiroho. Amina. Amina. Unaweza ukafungua Samueli wa pili sura ya 14, 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Amina. Aliyepata anaweza akasoma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 18 kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Amina. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Mstari wa pili, Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyuma kwa baba yake. Amina. Mstari wa tatu anasema, nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Amina. Hapo hapo Samueli hiyo hiyo sura ya 21, angalia mstari wa 15 mpaka 17 ili tuweze kujua maana nzuri. Amina. 21:15 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, je, mimi nina haja na watu wenye Je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu hata mlete kiumbe hiki ili anyoshe wazimu wake machoni pangu? 21, sura ya 21 mstari wa 15. Samueli wa pili. Nimesoma mimi Samueli wa kwanza. Samueli wa pili 21:15. Amina. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 15 unasema, basi kulikuwako na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti. Naye Daudi akaishiwa na nguvu. Amina. 16 anasema, naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. 17. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Haleluya. Hapa tunamwona hapa mtumishi Daudi, kulikuwepo na vita tena ya Wafilisti na Israeli. Amina. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti. Nayo Daudi akaishiwa nguvu. Amina. Tunaona hapa Daudi alishiwa nguvu, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti na kumuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukazima taa ya Israeli. Amina. Hapa tunaambiwa sasa, tabia ya kwanza ni kumsaidia baba wa kiroho. Kumbe tunamsaidia baba yetu wa kiroho katika kumuombea. Amina. Tunamuombea, tunamsaidia katika vitu vingi. Lazima umbebe baba wa kiroho. Anachoka, kuna wakati anachoka, yeye ni mwanadamu. Hata tunavyofika hapa tunaanzisha kwamba maombi. Zamani alikuwa hata tukichelewa dakika 5 au 2 lazima ashike maiki afanyaje, anzishe maombi. Lakini kwa sasa hivi Mungu anazidi kutusaidia, Anazidi kutufanya sisi tuzidi kujitambua, tunazidi kumsaidia baba yetu wa kiroho. Amina. Tunazidi kumbeba. Ndio maana tunaambiwa sisi ni zawadi. Tabia za mtu ambaye ni zawadi ni kumsaidia baba wa kiroho, ni kumbeba katika maombi, ni kumbeba kwa vitu vingi. Amina. Tunaendelea. Tabia ya pili, andika. Tunawaona kabisa hapa mtumishi Daudi walimsaidia, walienda, alikutana na vita, lakini hawakumuacha. Alienda kupigana vita, lakini hawakumuacha. Watoto wake wa kiroho walienda naye, wengine walienda naye kimwili, walikuwa wanapigana kipindi hicho kimwili na kiroho hivyo. Lakini hata leo sisi tuna uwezo wa kumsaidia kiroho na kimwili. Amina. Basi tabia namba 2, mtu ambaye ni zawadi kwa baba wa kiroho, mtu ambaye ni zawadi kwa baba wa kiroho humhudumia baba kwa mali zake. Amina. Humhudumia baba wa kiroho kwa mali zake. Unamhudumiaje baba wa kiroho kwa mali zako? Amina. Baba wa kiroho lazima ashirikishwe, lazima umshirikishe wewe mali zako na vitu vyako. Amina. Anapojua baba wa kiroho vitu ambavyo unavifanya wewe, ni lazima utafanikiwa. Hata siku ya Jumatano tulikuwa tunajifunza mambo muhimu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Alizungumza mtumishi wa Mungu ni mambo mengi. Amina. Alisema ya kwamba lazima baba yako wa kiroho umweleze wakati unaopitia changamoto unayopitia, ili aweze kulainisha mambo yako. Amina. Unapofanya vitu kwa kujificha, pengine unaweza ukafanya hata biashara, unafanya kazi, unapata fedha nyingi, unajiona pengine mimi nimeshapata, ukajiona kwamba mimi hapa sasa maisha yangu yameshakuwa mazuri. Unaingia pengine chocho, ukamsahau baba yako wa kiroho kumwambia kwamba baba, mimi namshukuru Mungu nimepata hiki na hiki, Mungu amenisaidia. Pengine Mungu amekupa biashara, unaendelea na biashara, Mungu anaendelea kukuonekania katika kazi, katika biashara, unamshirikisha. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwambia baba yako wa kiroho vitu ambavyo unafanya kwa mali zako zote unazozipata, ni lazima umshirikishe ili aendelee kukuombea. Maana unapopata, hata ukipata kazi usipomwambia ukajiona kwamba sasa si nimeshapata, unakuta unamficha. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anaweza akamuonyesha fulani ameshapata kazi, au sasa hivi fulani ameshaanza biashara, lakini hukuweza kumwambia babako wa kiroho. Baba wa kiroho ni sawa, baba yetu wa kiroho anatuombea ili tuzidi kufanikiwa katika maisha yetu. Amina. Anatuombea katika maisha yetu ya kiroho. Tunakutana na vita vingi na yeye anakutana na vita vingi. Ndio maana hiyo tabia ya kwanza tumeambiwa ni kumsaidia baba yetu wa kiroho katika kumuombea, kumbeba kwa vitu vingi. Tunamuombea, tunampa mahitaji yanayopaswa awe nayo. Amina. Kwa hiyo hii tabia namba 2 inatuambia kwamba mtu ambaye ni zawadi kwa baba wa kiroho ni lazima umuhudumie baba kwa mali zako zote. Kitu unachopata gawana na baba yako. Amina. Kwa sababu baba yetu wa kiroho ni sana baba yetu wa kimwili ambao wametuzaa. Amina. Baba zetu wa kimwili wametuzaa sisi, wakituomba wenyewe huwa wanatuomba. Pengine anaweza kukuomba, mtoto wangu nina shida hii. Wengine baba huwa waombi. Umeona?
Kama baba wa kiroho. Baba wa kiroho hawana tabia za kupenda kusema kwamba mimi nina shida hii. Huwa wapendi. Huwa wanapenda ya kwamba Mungu aseme na wewe. Kama kweli wewe ni zawadi, lazima utambue ya kwamba baba yako wa kiroho anaishije. Lazima utambue hilo. Amina. Kwa hiyo ukitambua hilo, utamtambua babako wa kimwili, utamtambua babako wa kiroho ambaye anaendeleza maisha yako ya rohoni kuendelea mbele na kusonga mbele. Amina. Kwa hiyo inabidi tumbebe baba yetu wa kiroho ili tuendelee kumtia moyo, tuendelee kumtia nguvu. Kuna wakati anakata tamaa, anachoka, lakini tukiendelea kumhudumia kwa mali zetu, tukimwombea, tukimpa vitu, vyakula, tunampa, yani tunamvisha. Amina. Mungu anaendelea kujitwalia utukufu. Tunazidi kufanya zawadi kwa baba yetu wa kiroho. Amina. Amina. Tunamuona Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Amina. Soma Luka 8:3. Utaona hapo huyo Yohane na mkewe Kuza walikuwa wakimhudumia baba yao wa kiroho. Amina. Walikuwa wakimhudumia